Mahali pengine, lakini wenzetu wa Netherlands wasema even tomorrow, lakini tulipokwenda kwa Addis akasema not tomorrow, even today.
There are some issues which are delayed because of bureaucracy, but some will tell you this will be tomorrow, will be after tomorrow. But when you went there, you said today, even today can happen.
Kwa wito wangu kama kiongozi wa kanisa,
As a church leader,
natoa wito kwamba kanisa na kushirikiana na CBIDO ambayo ni shirika ambalo tunalilea, sisi tuko tayari kufanya kazi na viongozi wa serikali,
as a church leaders, and as we lead CBIDO under the church, I want to say that we are ready.
na tuko tayari kushirikiana kwa kuwatia moyo, na pale mambo ambapo mtaona yanakwama, na nimeshamwambia Florian mara nyingi kwamba jambo linalohusu CBIDO, yani niko tayari hata kusimamisha shughuli zingine.
We are ready in collaboration. I already said to Florian, any issue related to CBIDO, I'm ready even to stand, to put aside my responsibility and to come and support.
Kwa hiyo.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Stein, nimetoka Uholanzi, ninafanya kazi ya shirika ya Benjamin kutoka Uholanzi. Ninakaa Kenya, ninafanya kazi ya shirika tofauti Kenya na hapa Tanzania ya CBIDO. Na tumeanza kufanya kazi pamoja CBIDO kutoka 2016. Nimekuja mara mingi na ninasaidia CBIDO kama patron na ya shirika ya Benjamin tuna pia fanya support financial kusaidia watoto ya ulemavu. Na sasa hivi tunaongea kufanya program tofauti kusaidia watoto wa ulemavu, sio tu hapa Kagera, lakini pia ya Karagwe, Kagera na labda baadaye ya nchi nzima. So kila watoto watapata kusaidia. Kama kuna shida ya kama kijiji ni mbali moja ya ingine, sisi tunafikiri itasaidia kama kuna portable ultrasound. Ya, kuna watu wanajua kufanya kazi ultrasound, wanaenda ya machine ya kijiji moja ya ingine kufanya outreach. Kama kila wamama watapata huduma. Ya, kama tunapenda kila wamama ya Tanzania watapata huduma, so kusaidia kila mtu ni mgumu. Kila kijiji watapata mashine moja, hii itakuwa pesa mingi, na tunapenda kila mtu anapata huduma.
Mimi kwa jina naitwa Dawson Paulo Biamanyiroi, ni diwani wa kata ya Rugera ambayo na mimi ni mnufaika kwenye kata yangu na shirika hili la CBDO. Lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Karagwe. Nina uzoefu na kata nyingine ambazo mradi huu unatekelezwa, ambayo ni kata ya nianze na Rugera, Kianga, kata ya Chonyonyo, kata ya Bwe, ya Kabanga na kata ya Kamagambo. Kiujumla mimi nianze kusema kwamba mradi huu sisi walioanza nao sasa ni miaka miwili. Lakini unaweza kuona kati ya miaka miwili faida tuliyoipata juu ya jamii yetu kupata huduma, juu ya utengamavu, juu ya kuwaelimisha watu juu ya kuzuia ulemavu hasa kwa mama wajawazito, watoto wanaozaliwa. Lakini hata ikitokea mtoto akazaliwa nao, hawa alikuwa nao, kuna huduma nyingi zinatolewa za kuwahudumia juu ya kuwapa huduma ya kucheza na viungo vyao, alafu wale walio na changamoto ya kuzungumza, wanafundisha juu ya kuzungumza. Kiujumla kwenye jamii sisi tuseme huu mradi tuliupokea kwa mikono miwili Na tulipewa muda, kila kata ina muda wake. Kwa mfano mimi kata yangu mradi huu utaishi miaka 5, na ndio kata ya kwanza ilipata miaka mingi. Kata inayofuata ni Kianga, kama sikosei, yenyewe inapata miaka 4, na kata ya Chonyonyo itapata miaka 3, na hizi nyingine zinaendelea. Hizo zina miaka, ndio mwaka mmoja wameanza. Kwa hiyo kiujumla mradi huu sisi jamii tuliupokea, na tuseme kwamba tulijipanga kuupokea na tuko tayari kuuendeleza, kwa sababu tunaona ni sehemu ya huduma. Kwanza walitujengea majengo mazuri kwenye maeneo yetu, ambayo ukifika kwenye vituo yetu iliongeza ubora wa kituo. Labda kama Bwamila zahanati kuna jengo liliongezeka pale. Lakini pia wakaleta vifaa vya kuwahudumia walemavu juu ya kucheza na viungo vyao, lakini wakaleta hicho kifaa cha ultrasound kuwapima wakina mama wakiwa na ujauzito. Yaani hata mimba kama ina wiki moja, mwezi mmoja, wana uhakika wa kuona. Lakini maendeleo ya kile kiumbe kinaendeleaje na kumshauri yule mama kwamba afanye nini ili kumnusuru mtoto asizaliwe akiwa na ulemavu, hizo huduma zote zinaendelea kwa kupitia hicho kifaa. Kwa hiyo kiujumla sisi tuko vizuri. Tuko vizuri na kwa kweli mradi wananchi wanaufahamu, na tunaomba kama ulivyosikia kwenye kikao kule kwamba mradi huu usambae uende zaidi hata kata ambazo hazijafika, lakini hizi ambazo umefika angalau huduma ziongezeke zaidi ya hizi tulizo nazo.
Kwa majina naitwa Mashaka Rashidi, ni coordinator wa shirika linaitwa AJPAD. Kwa Kiswahili tunasema shirika la vijana wanaotumika kwa ajili ya amani na maendeleo. Tunapatikana pale nchini Congo DRC, hususan Baraka, mkoani South Kivu au Kivu ya Kusini, tarafani Fizi. Tumetoka Kongo kuja kuwatembelea ndugu wa shirika la CBIDO ambao nao kama sisi wanatumika katika mradi huu wa kuwasaidia watu walio na ulemavu pamoja na kukingia ulemavu. Ni kweli mradi huu una changamoto nyingi na tumeona baadhi ya changamoto ambazo tunapambana nazo kule Kongo, nao vile vile wanapambana nazo hapa. Na kuna ufundi vile vile ambao tumekopi au tumeiga kwao, na tunatumai kwamba tutaweza kutumikisha nyumbani wakati tutarudi, sababu nao vile vile wameshawahi kufika Kongo wakatizama namna tunavyofanya kazi juu ya kusaidia watoto na vijana wenye kuwa na ulemavu. Lakini ni hivyo hivyo pia sisi tumekuja ili tutizame nao namna wanavyotumika hiyo kazi. Na toka jana tumetembea katika maeneo mbalimbali, tumejionea kabisa wa namna wanatumika kazi. Ase wamejipanga na wamejitahidi kweli kweli, sababu tumeona hata majengo mbalimbali ambao wametoa kwenye vituo vya afya, vyombo vya kazi. Kwa kweli wamejikaza na imetupa na sisi namna ya kuona kwamba kuliko tu kuwasaidia au kuwatunza watoto ambao wanaishi na ulemavu, lakini pia tunaweza kuchangia katika njia moja au ingine namna ya kukingia ule ulemavu.